Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Ana Maria. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupitia kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yeyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapofika hapa ITV kutoa taarifa za jamaa zao waliopotea. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anapaswa kuwa nazo wakati anafika kutoa taarifa ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Naitwa Otilia Joakim Mdamu, naishi Buguruni kwa Mnyamani. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa Omari Hasani Kabonge, ana umri wa miaka 12, anasoma katika shule ya msingi Buguruni A. Siku aliyoondoka kapotea ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021. Alipopotea alivaa tisheti ya bluu ina mistari meupe. Chini alivaa suruali ya jinsi na kanda mbili za Masai. Kwa atakayemuona apige simu namba 0743 08 76 27 au atoe taarifa katika kituo cha polisi cha karibu.
Naitwa Baraka Jonathan, ni mkazi wa Mwenge. Nimepotelewa na mdogo wangu Joseph Jonathan, ana umri wa miaka 15, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Sinza. Aliondoka siku ya Jumatatu ya tarehe 26 mwezi wa 4 2021, ambapo ilikuwa ni siku ya Muungano. Hakujua kama kuna shule. Yeye ameamka tu asubuhi na kuelekea shuleni na hakuweza kurudi tena tangu hiyo siku. Tulikuwa tunaomba yoyote atakayeweza kumuona aweze kutupigia kwa simu namba 07 16 97 14 38 au kwa namba nyingine 07 68 22 74 14 au aweze kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi chochote ambacho yupo nacho karibu.
Kwa majina naitwa Recho John, natokea Mbagala Misheni. Nimepotelewa na mdogo wangu wa kike anaitwa Rebecca Samuel Petro. Ana umri wa miaka 14, anasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Ishenga mkoani Singida. Alipotea tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2021. Mama wakati anajiandaa kuondoka kazini, alimwacha yeye akiwa anafanya maandalizi ya kuelekea shule. Lakini alivyoondoka na mama alivyorudi hakumkuta. Akamuuliza mdogo wake anayesoma darasa la 4 kwamba dada yuko wapi? Akasema dada hajaenda shule, na alivaa nguo za kanisani na mkononi alikuwa amebeba mfuko ambao ulikuwa na nguo. Kwa atakayemuona apige simu namba 06 22 91 99 59 au 07 15 12 03 97 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Mimi naitwa Fatuma Idi Sefu, mkazi wa Manzese. Nimepotelewa na mjukuu wangu anaitwa Aziza Abduli Kiondo. Kapotea tangu tarehe 27 mwezi wa 4 2021. Ana miaka 16. Atakayemuona apige simu namba hiyo 0653848422.
Au atoe taarifa polisi.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anna Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.